And the rest of the tribes were under the dynasty of Saul. Mwathani agocwo. Na baadaye shida ikatokea. And Abana said to the king of that time, akamwambia, hakika nilaaniwe kama sitaenda nipeleke hawa wana wa Israeli, the rest of children of Israel, to David, Mungu anilaani. Mwathani agocwo. Na akachukua the elders, akachukua the elders of the tribes akawapeleka kwa mfalme Daudi. Mwathani agocwo. That is the second Kings 20, Second Kings 20, kuanzia hapo 1 hadi 10 ama uendelee that chapter, you will see. Mwathani agocwo. Sorry, ni second Samuel verse, Second Samuel chapter 3 verse, usome hiyo chapter 3 yote utaona. Mwathani agocwo. Na baada ya kupeleka the elders to David, Joab was not there. Na wakati alikuwa anatoka vitani akapatana na this commander, na ukisoma utasikia athire akĩmũhenereria agĩthiĩ akĩmũraga. Bwana wetu asifiwe. Na ukisoma utasikia what David said. Mwathani agocwo. As you can see in Second Samuel chapter 3 verse 28 to 30, utaona venye aliua his cousin. Mwathani agocwo. Amasa. Utaona no kuona na Daudi alilia sana because of his commander. Ndiposa anaambia Solomon, the young king, even though the time angetoa judgment, akirire na ruo rwake thĩinĩ wa ngoro, agĩeterera akũre akĩmenyaga ndiũĩ ũrĩa ngadiri na mũndũ ũyũ. Mwathani agocwo. Lakini ndani yake kulikuwa na hukumu, kulikuwa na hukumu, kwa sababu alijua vizuri sana ya kwamba hili neno, hili jambo liondoke juu yake na juu ya familia yake, he had to declare a judgment. Mwathani agocwo. He had to declare a judgment. No tondũ angĩamũhũrire hĩndĩ ĩyo, ũthamaki wake nĩ wathira. Mwathani agocwo. No still, even if angemwacha, still that thing will be ingejirudia kwa ufalme wa Suleimani. Mwathani agocwo. Nataka anajaribu kuangalia, we see when he killed, wakati aliua Abana, tuone venye what David reacted. Mwathani agocwo. Venye alireact, tuone the judgment he said, lakini haku ndaiganĩrire. Mwathani agocwo. Ndaiganĩrire. Hebu tusomee Second Samuel chapter 3, Second Samuel chapter 3 verse 28 to 30.
Second Samuel.
Second Samuel chapter 3 verse, tusomee kuanzia 32. You can see what David said about Joab at that time when he killed the man.
Wakamzika basi katika Hebroni, naye mfalme akawapa sauti yake aliye kaburini wa Abneri, nao watu wakalia. Ndipo mfalme akamwomboleza Abneri, akasema, "Ilinipasa Abneri kufa afavyo pumbavu, mikono yako haikukumbwa, wala miguu yako haikutiwa pingu. Aangukavyo mtu mbele ya mwana wa mwovu, ndivyo ulivyoanguka, na watu wote wakaongezeka kumlilia. Wakaja."
Hebu tusomee verse 20, 28 to 30.
Hata baada ya Daudi kuwausia akasema, "Mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana, kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye, tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoa damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula." Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri, kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni.
Bwana wetu asifiwe. You can see the judgment, the curse that the king ali declare to Joab. Mwathani agocwo. Akawaambia kusiwe na mtu wa kutoka damu, open sores, vinonda. Mwathani agocwo. It is like a skin disease. Mwathani agocwo. Atĩ in generation zao zote gũtigakorwo na mũndũ ta ũcio, gũtikanage. Mwathani agocwo. A skin disease ama vinonda ama mwenye ana walk with crutches. Mwathani agocwo. Kionje. That is the judgment. Gũtikanagĩe kĩonje. You can see the cost. Mwathani agocwo. The cost. Atĩ o nĩ makena nĩ moraga mũndũ, no rĩrĩ o matigirwo kĩ? Mwathani agocwo. O nĩ matigwo me muoyo, no nĩ matigirwo kĩrumi igũrũ rĩao. Gũtikanage kĩonje, gũtikanage mũndũ ena skin disease, kusikose mtu wa kufa with soup. Mwathani agocwo. Nĩkĩo and sometimes unaangalia tu unashindwa katika familia, if you are very keen, unaangalia unashangaa ũcio oragwo na he ũngĩ ningĩ oragĩtwo o the same same family, unashangaa nini inaendelea. Mwathani agocwo. It is a judgment that it has been declared kwa hawa watu. Mwathani agocwo. A judgment. Ningĩ tũtikanakinye handũ hau. And kitu ya mwisho naambiwa kusikose na mtu wa kubeg for food. Mwathani agocwo. Atĩ mũndũ wa kũhoya irio. I remember this man is a commander. Koguo ena indo ciothe, indo ciothe ci moko-inĩ make.
Mwathani agocwo. Ũtonga wothe, kwa sababu for everything to reach the king ilikuwa inapitia kwa mkono wake. Mwathani agocwo. Na ndiposa ukiendelea pale chini utasikia baada ya mazishi, utasikia venye Daudi ana lament. Mwathani agocwo. Ndiposa anasema this man killed the commanders, na mmoja wa those commanders, Amasa, was his cousin. Nĩ tũtiathoma tuona ũguo ni wa cousins. Mwathani agocwo. Cousin. Kwa hiyo familia kulikuwa na vita bado. Mwathani agocwo. Ndiposa anadikiria, anamwambia, in other words, anamwambia mũrage, ũraga mũndũ ũcio. Mwathani agocwo. The king anaambia David, anaambia the young king, menya ũrĩa ũkũndili nake, ndũkareke athiĩ gaburi na thayũ. Mwathani agocwo. In other words, anamwambia usiache Mungu, usiache his time ifike. Mwathani agocwo. Deal with him venye alideal with the two commanders. Mwathani agocwo. Na ukisoma pale chini utasikia what happened baada ya Daudi kufa, the same chapter, First Kings chapter 2, uendelee pale chini utasikia baada ya Daudi kufa what happened. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wake Joab kwarĩ na cira. Mwathani agocwo. Kulikuwa na hukumu, na ndiposa when Solomon anaua ndugu yake, the second person anakimbia, hata hakuwa amemuuliza, anakimbia hadi kunyita hĩa cia kigongona. Mwathani agocwo. Aracinyita nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wake nĩ amenya kana nĩ aiguĩte ũrĩa Daudi erire Solomon. Mwathani agocwo. Ndiposa anakimbia. And when Solomon anatumana, anaambiwa ende waambie Joab atoke katika hayo madhabahu, anamwambia siwezi toka, mtaniulia hapa. Mwathani agocwo. The funny thing, ukisoma pale chini, God ndararia ũhoro ũcio. Mwathani agocwo. Kana ndaramũria kĩũria, tondũ oragagĩrwo hau kĩgongona-inĩ kĩu. Mwathani agocwo. Solomon atũmanaga akoiga nĩ ũgũrũa ĩĩ, kĩmũringĩrei hau, o ũguo arenda rĩ, mũringĩrei hau akue. Bwana yetu asifiwe. Anamwambia do not let his head iende kwa mchanga ama kwa kaburi in peace. Ehe, tuendelee. First Kings chapter 2 verse, tuendelee verse 7.
Lakini wawafanyie mema wana wa Barzilai Mgileadi, wawe miongoni mwao walao mezani mwako, kwa jinsi walivyonijilia nilipokuwa nikiingia mbele ya Absalomu ndugu.
Bwana wetu asifiwe. Huyu anaambiwa yeye na familia yake wakuwe wanakula katika meza ya mfalme. Mwathani agocwo. Kwa sababu gani? He did, alifanyia mema the king when he was running. Mwathani agocwo. See, anamwambia anamwambia instruction aramũhe ũyũ wĩ mwĩkĩre ũũ, ũyũ ũmwĩkĩre ũũ. Mwathani agocwo. Hebu soma verse 8.
Hata Daria yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenjamini wa Bethilehemu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipofanya Mahanayimu. Lakini akashuka akanilaki kule Yordani, nami nikamwapia kwa Bwana, nikamwambia, mimi sitakula kwa mfalme.
Bwana wetu asifiwe.
Sikiza, that man he cursed David. Mwathani agocwo. Aruma Daudi akiura tondũ wa Absalom. Baada ya yeye na baada ya vita piganwa na Absalom kuuliwa, when he was returning, the man begged for mercy. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa angairagire, David made an oath to him, hatamuua. Mwathani agocwo. Akaapa kwa jina la Mungu hatamuua, lakini he gave instruction. Kĩrĩa kĩagiririe Daudi we mwenyewe ndakaorage that man, it is because of the oath. Mwathani agocwo. The other time I told you, an oath, kama you fail to fulfill that oath, itakuwa na repercussion. It has consequences. Mwathani agocwo. Na ndiposa Daudi hii ile damu, sababu kama angemuua damu ingekuwa kwa juu ya familia yake. Mwathani agocwo. No tondũ ndendaga ũguo rĩ, akaacha, akamwambia the young king, deal with that man. Mwathani agocwo. And remember the king is very old. He's about to die. Mwathani agocwo. Kwa hivyo anamwambia, anaona siku zake zimeisha, lakini he had to give the instruction. Na ukisoma pale chini utasikia what Solomon did to that man. Mwathani agocwo. Hakumuuliza sana, he gave him instruction, akimwira, you know what you did to my father, but wewe ukae Yerusalemu, wakati utatoka Yerusalemu uende, damu itakuwa juu yako. Mwathani agocwo. Na Ngai agĩka tu kĩũndũ o ũguo. After 3 years, the man stayed in Jerusalem for 3 years bila kutoka. Na baadaye wafanyikazi wake ama the servant ama the slave wakatoroka wakaenda, na baadaye akaambiwa kwenye wako, akawaendea. Mwathani agocwo. Na when he went and akaenda na akarudi with them, lakini Solomon akaambiwa the man alitoka nje ya ukuta za Yerusalemu. Mwathani agocwo. Na baadaye Solomon akamwita akamwambia, ndakwĩrire atĩa? Mwathani agocwo. Ndakwĩrire atĩa? Ko akamwambia damu yako itakuwa juu ya familia yetu na familia ya mfalme Daudi. Mwathani agocwo. And he strike him, akamuua. Mwathani agocwo. Na ukisoma pale chini mwisho wa that chapter utasikia, hebu tusomee mstari wa mwisho wa that chapter ama uanze 44.
Tena mfalme akamwambia Shimei, unajua uovu wote ulio moyoni mwako uliomtenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe. Ila Mfalme Sulemani atakuwa amebarikiwa, na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa. Nao ufalme ukawa imara mkononi mwa Sulemani.
Bwana Yesu asifiwe. So the kingdom was now firmly in Solomon's grips.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ati baada ya kufanya hayo yote eka ũrĩa baba wao amwathĩte. Mwathani agocwo. Eka ũrĩa baba wao amwathĩte. The kingdom ikasimama ama ikaa katika mkono yake. Mwathani agocwo. At some point ukisoma pale.